Ni kitu gani uone?
Wewe ni Mungu.
Si ndio?
Wewe ni Mungu.
Hey, I'm the first God who live in, yani first father who live in Holy Spirit, you know. Lile limeandikwa na ndio ninatenda. Akiwepo mwingine anapingana, ninamwachia Mungu ninayemtawala motoni. Ili akano niliona kama ninaendelea na maisha yangu hii kwamba Papa ndiye atakayeshuka hapa duniani kwa wakati wake na kumtawala shetani motoni na kusiweka nyayo zake chini ya miguu zake na kung'ara kwa yote mema na mabaya. Ni mimi. Mimi ndio papa wa tatu. Na nikamuweka shetani motoni 1988 August tarehe 22 saa 2 ya asubuhi. Mpaka wa sasa ninaendelea usafi wa kimataifa.
Huyu jamaa ni Mungu, huyu jamaa tunakaanga tu na yeye. Hata vile watu wanasema ati si Mungu, hiyo ni uongo tu. We binadamu tu kamili tu. Huyu jamaa halali, huyu jamaa tu ukuje saa ngapi, hata utoke wapi, utapata hii mlango iko wazi, mnaweza tulia naye hapo mpaka asubuhi.
Mungu ambaye aliumba mbingu na ulimwengu na akamtuma mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Mimi namwamini huyo, simwamini mwanadamu hata kidogo. Yeye labda ni panganga zake ambazo labda ni panganga tu za mchana usiku. Sasa yeye kama ni Mungu ni Mungu kivyake, lakini kwangu mimi ninayemwamini ni Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia.
Rasta akiwa analala nje, hakuwa na nyumba ya kulalia, akajenga ghorofa kwa miti. Hiyo ghorofa akaanza kusema mti ambayo haizalishi matunda ifaa ikatwe isikae kwa miti zingine. Rasta alitangulia akaanza kukata hizo miti zenye zilikuwa hazizai matunda. Kama mtu hazai, anamweka alama ya kumtoa mkono, kwa sababu huyo hatakikani kwa Mungu.
Mpenzi mtazamaji, eneo la magharibi kwa ujumla limegonga vichwa vya habari kwa kutoa wale ambao wanajitokeza kujidai kwamba kuna yule ambaye alitoka maeneo ya Tongaren akasema kwamba yeye ni Yesu wa Tongaren, na pia kunaye ambaye alitoka maeneo ya Bungoma na akasema kwamba yeye ni Yohana Mbatizaji kutoka maeneo ya Bungoma. Alafu kunaye katika sehemu ya Kakamega ama Bungoma pia Kakamega, anaitwa Jehovah Wanyonyi. Hao ni baadhi ya watu ambao walijitokeza wakajiita Yesu, wengine wakajiita Yohana Mbatizaji. Siku ya leo nimekutembeza na anavyosema yeye mwenyewe mahali ambapo nimekaa, mpenzi mtazamaji, inasemekana kwamba ni mbinguni. Siku ya leo nimekuletea, kuna yule ambaye tumekutana na yeye, anasema yeye ndiye Mungu mwenyewe. Yeye ndiye aliumba kila mtu katika hii dunia, na yeye ndiye, hayo ndio maswala hayo ndio mambo ambayo anajaribu kusema, na tumetembelea yeye katika boma lake, sijui niseme boma ama mbinguni. Nitampa fursa mpenzi mtazamaji apate kujitambulisha, apate kutuelezea alifika aje duniani na alifika mwaka gani, na yeye pia apate kutuelezea safari yake ambayo anasema kwamba yeye ni Mungu. Karibu, sijui nikuite ndugu ama nikuite baba ama nikuite Mungu.
Baba.
Nikuite baba. Karibu, angalia mtazamaji upate kujitambulisha majina yako, labda utuelezee safari yako ya wewe kuwa Mungu ilianzia wapi, lakini anza kwa kujitambulisha.
Okay. Mimi kwa majina langu, majina zangu nilikuwa ya kidunia kwanza ndio ilitangulia. Nikawa wananiita Alfred Ambale Ndeta. Lakini ilifika 1987 March. Haya, nikapata hii mwili hapa, nilitoka mbinguni. Ilikuwa 1987 March tarehe 10 saa 7 ya mchana. Nilikuja na nikamesa hii mwili wa kitambo wa wasasi. Sasa ninaenda na mwili wa Mungu kwa jina Third Father, Papa wa Utatu. Hiyo jina nilipata tokea 1987 March tarehe 10 saa 7 ya mchana ndio nilitoka juu. Sasa nilikujia kwa mkono ya serikali huko Nairobi, Kenya Pass Station, ikiwa inaweza tangazwa, serikali iliyonipokea na ikanipa free self insurance, wanaweza kuitikia Tuliona Mungu kwa sababu nimekuja huko kwa sura ya chui. Sasa kunifanya mwanadamu pia ni hiyo serikali. Juu wakati nilikuja huku Western kama kwetu na nikakuwa kwa makono yao. Yani nilienda kwa rumande kwa kesi ingine isi halali nikashinda, lakini nikiwa hapo nilikuwa nimefunga 55 siku. Serikali ikanilisha na lazima utakula utakula, na nilikuwa nimefunga vitu vya choo, vitu vya kukula, kwa sababu mbinguni hakuna choo na tena hakuna kukula. Yuko mbinguni, mbingu ni moto, huko ni motoni. 1988 August tarehe 22 saa 2 ya usubuhi niliingiza shetani motoni na kuziweka nyayo zake chini ya miguu zangu na kung'ara kwa yote mema na mabaya. Juu shetani akiwa motoni na kumulikia mabaya, na Yesu ndio wa mazuri. Si ni mjana? Ni kitu gani uone?
Sasa wewe ni Mungu.
Si ndio?
Wewe ni Mungu wa nyota.
Hey. Nyota. Yaani niko kwa mfano wa nyota ni Mungu, kwa sababu kwa hukumu niko. Nikwambie hiyo agano langu. Papa ndiye atakayeshuka hapa duniani kwa wakati wake na kumtawala shetani motoni na kuziweka nyayo zake chini ya miguu zake na kung'ara kwa yote mema na mabaya. Mimi ni Papa Utatu. Mwingine mnapongoja ni yupi? Siku ya kushuka kutoka mbinguni siliwaambia 1987 ni ya shetani motoni, 88 nimwambia. Na huyo shetani mnasikianga wakuhubiri usubuhi saa ingine, Mungu ni wa maajabu, anateketeza magonjwa na mauti. Moto kuni sikipungua anatafuta zingine anaongezea. Mimi naingianga hapo ni mimi,
Kwa hivyo sasa mimi naongea na Mungu.
si ndio? Ni mwingine nani? Kama wewe unampinga Kristo unapinga. Ama nilikuwa nasema hivi, tafuteni, fanyeko search kutoka kwa Kenya hii hata kwa mataifa mengine, kwa sababu mitandao zimekuja na si mtafuteko tu mfano wangu.
Na wewe Mungu uko na watoto?
Watoto gani? Mimi ni muumbaji, uone hapo. Huu sio uwanja wa visasi, bali wa viumbe. Mimi ni muumbaji, sio mzazi.
Oh, sasa
Visasi ndio ninaletea mimi tabia mbaya hii. Visasi vyafaa vikae kando. Mandeke sifananazo upapa moja.
kwa hivyo wewe hujaoa na hutaki mambo na familia.
Mwenye aliolewa, mwenye nimeoa na akasaa mmoja, hii jambasi huyu peke yake, huyu tu, na nikawacha nikasema mimi sio msasi, mimi ni muumbaji.
So huyu ni kijana wako?
Eh?
Umesema alizaa mgani?
Ni mwingine mwenye naita jambasi nimeua. Hey.
Umeua?
Wewe ni Mungu, Mungu baba yake Yesu.
Eh.
Wewe unajua kuna mtu anaitwa Yesu wa Tongaren, mtoto wa Mungu.
Wachana na hiyo vitu. Mimi nakwambia Jesus mwenyewe ndio aliteua.
Ndio mtoto, ndio wewe ndio babaji.
Papa yake. Kwa hiyo agano inasema hivi, ajaye katika uteule wa Kristo lazima atajipatia funzo mpya la kiufalme. Sasa nimejipatia funzo miaka mingi, karibu 39 tangu 1987.
Na unasomanga Bible gani?
Mimi sisomi Bible. Na usiwezi letea hapa ati oh pastor wala hata nabii. Hiyo vitu vidogo, vitu vya roho hiyo. Sisi watu wa nyota na serikali, sisi ni kampuni kubwa. Wewe sema roho anakuongoza.
Na uko na wafuasi?
Si ndio natafuta? Kwa nimefunikiwa na hii watu visasi hii. Sasa nataka serikali yetu inifunulie. Kwa nipate wafuasi.
Upate wafuasi. Na mtaandika kitabu yenu sasa kama Bible ama?
That testament kutoka kwa Musa na Christ. Sasa I'm that testament. You want to tena hiyo ndio mwisho. Si ni papa wa kwanza na wa mwisho. Nataka tuandike.
Na sasa wewe kama
Muda gani ndio ukagundua kwamba wewe ni Mungu? Ilichukua muda gani ndio ukagundua kwamba wewe ni Mungu?
Kukundua nini? Siku nitoka nyumbani nikijua. Ikiwa serikali iliyonipokea Kenya Bus Station Nairobi hiyo mwaka 1987, si ndio? Itasema nilienda kama chui, nikashika watu kwa Kenya Bus, nikasema hii gari ilipandwa, imepandwa na Mungu.
utatuclaim wote?
Hakuna mtu atakaye toa sendi kwa mfuko analipa. Kuongea hivyo mara mbili, huyu jamaa anaendelea har har. Nikasema bwana, nimesemaje? Wewe peke yako waenda, lakini wengine walipa. Wao wao nilifikia rrr. Alifika huko kama chini iko hivi matamu. Nyamaza, gari penye inaenda ndio mimi naenda, usikii wewe ni kaiti. Sasa watu walishukianga tu kwa njia, asante sana mtabiri, asante sana mtabiri, mpaka huko
Sasa wewe ni Mungu mwenyewe, hata si John the Baptist, ni wewe mwenyewe.
mwenyewe.
Wewe ndio mkubwa wa kina Yesu.
Hawa watu hata Yesu alikuwa naomba, mimi siombi. Mimi ninateketeza wafu na walio hai. Papa, ukikonjeka ukiwa tu mgonjwa uko katika jehanamu yangu hapo.
Kwa hivyo hapa niko mbinguni.
Uko jehanamu hapo ukikonjeka. Hata unaweza kuonjeka niende nipee watu wako emu, huyu ni wenu ama huyu muoni. Akionyesha wea, yani drosa nyeupe, wewe utapona. Na kama ni nyekundu hivi, wewe unakufa.
Na wewe unakula.
Nakula chuchu kwa siku moja, safari moja.
Mungu huwa anakula.
Na si kuwa nakula, mbona mlinilazimisha?
Songa hapa. Songa hapa.
Mbona mlinilazimisha kula na unauliza tu mzuri? Na vile ninakula, angalia yako tu choo hapo, unaweza angalia hapo choo yangu pate. Mwenyewe ujiulize tu.
Wewe uendi kwa choo.
Wale nikutembeza hapa kwa.
Uendangi choo.
Yangu inapotea tu.
Kwa tumbo tu.
Wa uwezo ona hata kwa jirani hata uwezo ona.
Si ati unaenda kwa msituni.
Wapi? Hii ni meza yangu ya viumbe. Hii ardhi ni kinyume sana kuweka maoso. Ndio inawarutia. Ikiwa unaweka hiyo maoso hapo, ikiwa unapanda wafu hapo, hiyo ni laana ya kwanza nilikuja kuondoa kwanza. Wacha nikwambie, si ndio? Ninawatuma duniani kwa ajili mmehazi, mtaishi kwa dunia, mtakula kwa mavumbi, muishi kwa mvumbi, tena mtarutia mavumbi. Hiyo kurutia mavumbi ndio kupanda kinyama cha wafu kwa mavumbi, kisha inawarutia. Agano linasema hivi, teketezeni kinyama cha wafu kwa ilani isomaye kwamba kwa kuwa damu na nyama havitaurithi ufalme huu wa mbinguni. Naam, ndio viharibikavyo viteketezwao motoni na kutolewa katika utumwa wa uharibifu wote na kutiishwa chini hata viingie katika utukufu wa Mwana. Hiyo imeandikwa. Sasa ikiwa tunaweza fanyia Yesu kazi ni vibaya.
Sasa unasema watu wenye wanakufa wanakuja hapa. Hapa ndio jehanamu.
Wanaacha.
Sasa kuka wangu wako hapa.
Hata
Kuka wangu mwenye alikufa ako hapa.
ukipitia hukumu ikiisha na wewe kuna sehemu utawekwa.
So wanahukumiwa na watu hapa. Sehemu ya kuhukumu ni kani?
Si iko hapo? Sikuja ona. Iko jehanamu hapo. Ni ng'ombe. Si unajua shetani mfano wa ng'ombe? Iko hapo. Imepika makoti hivi.
Iko huku ndani.
Iko ndani hapo.
Enda kuona. Oh, sasa wanaenda wanapigishwa hapo magoti.
Wanaingia ndani wanaanza kuongea dhambi zao. Hata wewe ukilala usingizi hakuna tofauti na mwenye amekufa. Mimi silali, sijifungie hapa kwa nyumba, hata hapa, hata nikiingia hivi.
Wewe unaishi wapi?
Sina hapa.
Oh, nyumba ndio hii. Ya.
So hapo ndo mbinguni. Wewe unakaa pale mbinguni.
Sasa unaona, usifikirie ni sasa ndio nataka ujenzi utoke hapa. Hii kitu mkanga ndio anachenga na hiyo kaiti alikimbia na pesa. Hey, hii si kujenga hii kitu. Nyumba yangu yenye Kefa alikuwa anakuja, niliweka korofa mabati 22 na korofa juu. Hata alijua viumbe vilikuwemo kila aina. Hey. Na lakini hii ni sakati ilijengwa na Mungu.
Na sasa kama we ni Mungu, mbona watu wanakunyanyasa na huwezi waua?
Bila mafuasi Bwana Mungu ndani ya wasinzi peke yake. Yaani Mungu mbele ya watu waazi. Kweli bila ulinzi inawezekana. Hata nyinyi mkiona sherehe amsemi Mungu, lakini mkionako tu tiki yoyote tabu, oh, hiyo tuachie Mungu. Sasa hiyo maneno inanifuata.
Na watu wa hapa wanajua wanaishi na Mungu. Watu wa hapa wanajua wanaishi na
Hawajui. Minister of Information aliniambiaje? Wanawekesa nilikwambia alikuwa. Niliongea tu mashairi tatu. Akasema, nikamwambia hivi, akasema wewe ndiye mkubwa wa nyota siko Buika. Kwa hivyo penye unaishi Wote wamekufa, unaishi tu kwa matanga yao. Na nikamwambia ni kweli silalingi, na kesho tu kwa matanga yao, kumaanisha hawanijui, ningepata kwa hawa wafuasi. Na lakini setani mkubwa anakaa kwa wasaliwa. Tena hiyo ndio nini? Hiyo ndio kisa.
Na serikali ikikutafuta ikushike juu unajiita Mungu,
Ni fine.
ikushike iseme
Nilikuchia kwa hao kama nani? Hii free ura, hii free ura bila kutoa pesa lolote. Free self insurance. Upate ya shilingi ya asire. Tulikuwa na chama mwingine hapa chini, eh? Kuna shahidi mwingine hapa chini, si ndio? Tulikuwa natembea na yani tunapanda gari huko Nairobi mpaka huko, hata kuenda bure bila kulipa. Na wakasema popote ulipo, ukiona dhiki yoyote, serikali iliyo karibu ikusaidie kama mwenyeji, kwa sababu we ni nyota mkali anaye unakaribia Mungu. Huko hii ni agano iliangazwa na Kristo kwanza, si ndio? Papa ndiye atakayeshuka hapa duniani kwa wakati wake na kumtawala shetani motoni na kuziweka nyayo zake chini ya miguu zake na kung'ara kwa yote mema na mabaya. Hiyo imefika hivi. Na mimi nasema mimi ni mapapa wa tatu, si ndio? Nilishuka hapa 1987 March tarehe 10 saa 7 ya mchana. Kuelekea saa 8, saa 8:30 nilikuwa jiji. Nilipanda, nilikuwa naishi Kikuyu. Nikafika jiji, si ndio? Vile nimemueleza. Sasa na kumtawala shetani motoni, nikawaambia 1988 August tarehe 22.
ukaua shetani.
Unaona saa 2 ya asubuhi niliua makondoo mawili, la kike na la kiume, na nikapeleka kwa kisima cha mto. Ibada ya kutolea shetani ambaye anaishi kwa maji kwa bahari, kwa sababu Yesu ni kisima cha mto. Kapeleka. Na wenyeji jirani nini, jirani wasaliwa, yani mila kwa mtoni, walishinda huko paka jua yani kisa likashika. Na ndio wakatoka pole pole. Hey, sasa aliyebaki nilimshika mateka, tukaenda awe pishi yangu, si ndio? Na kisha baada ya 40 days nilishika nyoka yake kubwa hapo hapo, nikaleta kwa jehanamu na nikaiwacha, nikaenda huko mlimani nikapata nyuki ilitumbua, ilikuliwa na ikakusanyika kwa mti. Nilikuwa na round hapo nikitabiri hapo mlimani, nikawaambia naenda kwa kiti cha enzi, nifuate, kuna kazi. Nasema kama papa wa majeshi, papa wa utatu. Na nikaanza kuja. Hata dakika 2 hazikuisha. Nilipata ile nyoka imekufa, sasa ni moshi. Hiyo nyuki ika round kwa hiyo moshi na kuenda kwake. Ilimtoa kwa nyumba mbio hiyo nyuki mpaka kwa mto kwenye wenzake walienda. Akitaka kufuka inapindua. Mpaka saa 1 kisa ikamtoa. Kukamilisha agano, wameenda kwa mto. Sasa hata kutokunijali wala kutokunijua na wahesabu kuwa wafu. Niliwaua, nimerudisha nyinyi kwa maji. Penye shetani alikuwa, shetani alikuja kwa moto. Ninafufua tu kila mmoja mmoja.
Mwisho unaweza ambia aje watu ambao wako huko kwa nini kutoka jehanamu, unaambia aje watu dunia itaisha ama?
Hey, wa sasa hey, mimi kama Mungu Baba, dunia inastahili, ina uwezo wa kuisha wakati wowote.
Elezea tu watu, angalia watu, wewe kama Mungu.
Kitu ninafanya mtomo perepere, ninatongoza wenye watakuweko kwa mchana, kwa sababu Yesu ni wa mchana hata sasa. Na lakini nyinyi wote mlikuwa usiku. Wingi wa watu wanayeamini waliumbwa kwa udongo, hao ni wa usiku. Dunia hii mbingu litafunika. Mwisho wa dunia, si mnataka kujua vizuri? Dunia hii itashuka, itafunika dunia hii na itakuwa usiku peke yake. Nyinyi mtatarajia kesho tutaenda pahali fulani. Hakuna kesho. Ni usiku. Dunia hii ni ya usiku. Yesu hii ni msaada anawakishia jua. Sasa Hii mbingu mwisho wake, yani miguu zake ni milima msionazo hizi. Shetani ndiye aliyekaramia milima msionazo hizi kama miguu za mbingu. Juu hii mbingu liliumbiwa hapa duniani. Hii dunia ndio yenye viumbe vyote. Yeye ndio malaika wa ziada aliyekaramia ujenzi wa milima msionazo dunia hii kama miguu za mbingu. Na sio hiyo tu, tena ni kinga la maji kuzama dunia hii kuzama, kwa sababu milima ndio zinatengeneza mito.
Sasa
Mlima ndio huu, mto utaenda hivi, lakini dunia yote ilikuwa tu kama huko penye maji inauanga watu huko.
sasa wewe kama Mungu, mtu akikuita kazi anakulipa pesa.
Eh?
Wewe kama Mungu, mtu akikuita kazi anakulipa pesa.
Sasa mmenilazimisha kuwa na tumbo kama nyinyi wanadamu. Sasa nitakuwa nikula mawe ama ni matuka gani imewekwa ipeenge Mungu vitu vya bure, hata chenye anataka bure. Safaa lipe.
Na Mungu si ndio mwenye kila kitu?
Nataka niwe kila kitu, hata niandike watu wakikuja kwangu, ndio natafuta.
Kuna watu wanakuabudu. Watu wanakuja hapa kuabudu.
Si wanakuja na, lakini nataka mainjinia, sio majirani. Hey, yani vile nilikuwa kwa standard kubwa bwana. Sasa wazungu kutoka Amerika hapa, simu ya kwanza ililetwa na hao. Sasa hii bomo ilisema lima hapa, weka waya, hatutaki kuona gari hapa. Magari ilikuwa inakuja hapa, hatutaki magari hapa. Na huyu jamaa akasikia, akafanya. Sasa naishi hapa kwa nyayo za mkanga, siishi hapa kwa nyayo zangu, akili yangu.
Sawa. Sawa.
I'm the first God who live in, yani first father who live in Holy Spirit, you know. Father, Son, Holy Spirit, si ndio? Mimi ni papa niishie katika Roho Mtakatifu. Hata mkienda hapo kwa nyumba, kwa kanyumba mtaona mfano wa Holy Spirit. Mungu aliyeumba mwanamke kwa mfano wake, na mimi niliumba wewe kwa mfano wangu.
Kwa hivyo mimi wewe ndio umeniumba.
Kwa mfano wangu. Si uongo. Unajua ni kwa nini?
Na ulienda shule?
Hiyo shule ni stand 4. Masomo ya mwanadamu hainihusu kitu. Hata hizi kazi zote ninazo sio natoka kwa wanadamu. Tena wengi wanajifunza kwangu.
Na unaamini kwa masomo? Unaamini kwa masomo?
Sasa masomo tu ya elimu. Umuhimu wa elimu ni kusoma na kuandika. Na sio kwa mimi tu. Kila mtu asomaye, ikiwa anaweza kusikia tu sauti yangu. Hata niliandika, punguzeni darasa za shule na muongeze nini interview ya kazi, si ndio? Kwa sababu mtu ndio mwakili mwenyewe. Akili ya mtu ni yake mwenyewe, bora ajue kusoma na kuandika. Ujinga wa mtu tena ni yeye. Mtu apei mwingine akili.
Na ukikuwa
Ile maana niseme hivyo, mtu mnasoma wawili, si ndio? Kwa darasa mko na watu 45 kwa darasa moja, same subject, same anything, si ndio? Wewe utapata namba 1 na mwenzako atapata 44. Na mwalimu ni mmoja huyo. How comes?
sasa ukiwa mgonjwa unaendanga hospitali? Unaendanga hospitali, umeniambia ulienda ukatibiwa kwa SHA.
Si ndio kwa ajili ya hii makanga wakanga?
Sasa mbona
Aki? Mimi sikuwa nimeendako. Nimetoka kwa kisasi hiki cha ugaidi. Sasa serikali inaonaje? Si niweke wazi. Hey, niongee, nifanye, niokoe, nichenge mwangaza, si ndio? Na lakini hii wakanga hao ni makaidi. Mkanga ni mwana wa mwovu, vile Yesu aliye mwanangu, si ndio? Mchawi ni roho wa mwovu. Hakika taifa linalohalalisha tu wachawi na wakanga halina maendeleo. Maana yake mchawi hataki maendeleo ya mtu. Sasa ikiwa ndio wengi, maendeleo itatoka wapi? Kama hawakuwa hao, papa ungelikuwa umenichua kitambo sana. Nilikuwa nimeng'ara baba. Hey, kweli huko.
uko na picha za kitambo?
Kunayo kiasi sijui.
Unayo? Sasa wewe Mungu anaendanga hospitali?
Hospitali yao ndio walinipeleka. Hey.
Na wewe sasa unaombanga na kuomba unaomba.
Mimi siendangi hospitali. Naomba nani?
Na wewe ndio Mungu.
Halafu mimi enga nikuambie vile malaika wa mbinguni ulira Kiluya nini?
Mungu anaongea Kiluya.
Naye unaniuliza lugha ya mother tongue tena unaniambia Mungu.
Mungu uko na wazazi.
Sasa sikiza tu. Nilionywa nilipotoka mbinguni kwamba unaenda duniani, angalia hiyo dunia ni maoso, kumejaa maoso. Na tunakuonya usilale wala usifungie popote ulipo, hata kichwa kionekane kwa mbingu, na usithubutu kuomba, kwa sababu hakuna jina lipitalo Mungu. Ni wewe tunakuamini, tunakuwekea mkono. Mnajua maana nisichifungie pahali hii kichwa ionekane kwa mbingu, maana yake ni nini? Wanadamu mnapenda upinzani, vitu vya kampeni, kampeni peke yenu. Mimi mwenye ninge kampeni na yeye alikuwa setani 1988 August, vile nimemwambia, na nikamweka chini, nikamweka motoni. Mwanadamu tu kisasi, nyinyi si viumbe, visasi. Nyinyi wewe ulizaliwa kwa sababu unajiamini kimwili. Hey, sasa kisasi kinaweza kufanya na mimi kampeni afanyie kwa ishara yenye nafanya.
Sasa mbinguni ulitumwa na nani na wewe ndio Mungu?
Malaika wenye nimewacha huko wengi, hata wenye ulisikia wao alikuweko Paulo, alikuwa Petro nini, si huko? Hey, huko eh?
Wote wako chini yako.
Mimi niko na hao, sio chini yangu. Sasa wa mbinguni wakuwe wawe namna gani chini yangu?
Oh.
Hey.
Ni sawa.
Hey. Lile limeandikwa na ndio ninatenda. Akiwepo mwingine anapingana, ninamwachia Mungu ninayemtawala motoni. Kama huyu vile anaongea. Huyu jamaa nimemuona leo, sijui nilimuonako miaka ngapi. Unasikia? Sasa ikiwa haya, wache nianze. Nianze na niseme, si ndio? Ili akano niliona kama naendelea na maisha yangu hii kwamba Papa ndiye atakayeshuka hapa duniani kwa wakati wake na kumtawala shetani motoni na kusiweka nyayo zake chini ya miguu zake na kung'ara kwa yote mema na mabaya. Ni mimi. Mimi ndio papa wa tatu. Haya, si niliwaambia nilikuja 1987 March tarehe 10 saa 7, si ndio? Haya, si ndio? Na kumtawala shetani motoni nilikuwa nimekuja huku Reserve kutoka jiji penye nilishukia, si ndio? Na nikamweka shetani motoni 1988 August tarehe 22 saa 2 ya asubuhi. Mpaka wa sasa ninaendelea usafi wa kimataifa kwa uchusi wangu ninayopenda. Siwezi lazimisha nitafute walevi kuja tufanye kazi. Saa hii vile mnakuja ndio ninatafuta, ikiwa mnaweza kuokoa yule amefumaniwa na mashetani kufungiwa mng'aro wake, nataka hii nyumba mniongeze four wheel ichengwe, itakuwa design ya kufundisha watu what is happening, na ikaendelee kuwa museum. Unaona? Sasa hiyo kutawala shetani motoni na kutoka pinguni, anayepinga akipinge mwenyewe. Kama ana ndoa yake apingane na ndoa yake. Mimi siendi kutafuta mtu kwa ndoa yake kuja tufuate. Mimi nafanya kazi kibinafsi vile nimekuja na nikasema kampuni kubwa ndio itanijali, ndio naangalie kwa utofauti, wala niende kwa meza, kwa sababu ndani ya walevi, ndani ya wachawi, mwenye nyota yake uwezi ukasimama mpaka usimamishwe na wadosi wako. Mimi Kaisari, hata kama mimi Mungu, Kaisari ni mtosi, ndio ananilinda, analinda mtoko wangu nini nini hivyo, kwa sababu aliwekwa wakfu kwa kufanya kazi kwa wakfu, kwa niaba ya Mungu, na mimi ni mwenyewe anafanya kazi ya ulinzi kama mimi.
Sasa wewe Mungu unajenga nyumba yako.
Hii nyumba ni entrance, mfano uliye tofauti na nyumba zingine hii, hata ikiisha hapa, hata ndani tofauti kubwa sana.
Sasa Mungu nikuulize, kulingana na Biblia kuna watumishi wa Mungu wenye walikuwa wanajengea
Nani? Nani? Hata kuna mwingine mtumishi mkubwa alisema, ni nani mchengee nyumba? Mimi mwenye, mimi nichengewe nyumba na mkono ya mwanadamu? Mungu nisiyoishi kwa nyumba ichengwayo na mkono ya mwanadamu. Unaona? Ila Roho Takatifu ndio najenga. Kwa hivyo Roho ndio nataka nichenge hapo. Injinia ni mimi. Kama mafundi iko, hey, lakini injinia ikuche hivi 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 ni mimi. Sasa injinia si ndio mjenzi? Watu wa mkono hata wafundi si wajenzi. Injinia mwenyewe ndio mjenzi.
Hawa watu wako wanatoa sadaka.
Sataka. Hawa.
Wanatolea nani hiyo sadaka?
Si watu wa Mungu wao.
Mungu yupi?
Mimi na mmeniapisha lini? Kwanza nyinyi ndio mnastahili kuniapisha kwa sababu hata tukuongea nao. Labda wanaona tu ni story. Wanaona ni story. Mniapishe nifanyeko kitu wataonanga ai hapa nako. Yaani ukifika unafika kwa Mungu. Na sasa nyumba yenyewe hakuna. Sasa kunipinga pinga mtaona ujuzi wangu lini? Ujuzi ungepatikana uonekane, ile nyumba ilikuwa iliangushwa na mwanadamu wa hapa, kwa sababu sina ulinzi, hakuna mwenye ananijali. Na tunaona action speak louder than words. Unaona? Sasa ikiwa na act tofauti na watu wengine na sichalishwi, asitakaye ni chali kwa wakati huu, huyo ndio mwenye akili najua.
Wewe Mungu wewe unakasirika?
Eh? Eh?
Wewe unakasirika?
Nakasirikishwa.
Sasa saizi umekasirika.
Eh? Nimerudia hiyo agano nikisema labda naongea tu kwa upepo, amuelewi. Jukumu kubwa na vile nilikuja duniani na ninaendelea kukaa duniani hivi na hivi basi. Sasa lingine ni kupromodiwa. Ujenzi, sijachenga nyumba yoyote, nilikuwa nianzie kwa hii entrance. Hii si nyumba yenyewe, hii ni entrance na itakuwa ni museum. Nyumba yenyewe iko hapa baada ya hii Great House of the Kingdom. Hiyo ndio sasa Holy Spirit. Ile nitasema kwamba nimejenga nyumba yangu. Mimi ni Bwana wa Roho.
Sasa ishara yako ni gani?
Eh?
Ishara yako kama Mungu ni gani?
Ishara yangu kubwa ni kuteketeza makuku. Yaani kuteketeza vitu viharibikavyo vya mwili vya kibinadamu. Expired things of a human beings. So,
Mungu umesema uko na mtoto, mama yake alienda wapi?
alienda sawa vile vile alisaliwa na nikaki, kwa sababu china papa alikuwa limesalia watu kama nini wakale wale sijui walikuwa naitwa namna gani, na lakini mimi nilitafuta jina la papa kwa kuoa. Aliposaa tu pap, nikasema hata wewe ni sister yangu, wachana na mimi kimwili. Sasa mimi ni kiumbe kipya, eh?
So Mungu ako na dada. Mungu ako na dadake.
Nilimwambia hivyo kwa sababu siniangalie chini ya sheria. Akiniangalia angalie uso hii. Hapana chini ya sheria. Unajua?
Sasa wewe Mungu, huyo mwenye alienda ule dada yako akirudi kama bibi yako unampokea?
Hapana.
Kwa nini?
Si alikuwa anakuja kutembea hapa.
Alikukosea?
Nimuweke nini nini? Na hii jukumu yangu ya kikazi, kwani nimesahau? Sifanyi kazi kwa sababu kazi ya Mungu kwa sababu hayuko. Simejua yuko. Lakini hii kazi inashinda yeye mara 100.
Akirudi akwambie bado anataka kuzaa na
Ah, sinakataa, sinimwambia, sinikataza. Nimekataza kwani nimerudi kwa ya kale ama ninaendelea forward? Siwezi rudi ya nyuma.
Siangalie nyuma.
Hey, hata majina ya nyuma yenye mnaniita mnanikosea tu.
majina yako kamili ya hapa nyumbani ni gani?
Ya hapa. That father ya kusaliwa na wazazi. Hiyo hata hii yafaa mtupilie mbali. Alfred Ambale. Hiyo yafaa irutie wenyewe bwana. Hainifai. Labda nikichiita hiyo anafikiria tu ni yule yule tu wao. Hey.
Wazazi wako walikufa kama wewe ni Mungu ama bado wako hai?
Eh?
Wazazi wako wako hai ama walikufa?
Eh. Waliendanga.
Walikufa kama wewe ni Mungu ama bado ulikuwa hujakuwa Mungu?
Mzee alikuwa kama pato.
So Musa akikufa wewe ulikuwa Mungu.
Pato.
Na mama
Huyo mama nilikuwa nimetoka mbinguni.
ulikuwa umeshatoka mbinguni. So waliteketea hapo ndani kwa nyumba yako.
Aya. Nilitafuta TC huko bwana anipe ulinzi nichome. Na nikapata ameenda Isero.
Hiyo nichome, hata ile anaweza kuwa amekwambia. Lakini kapata TC hakuna, ameenda Khwisero, fungua show sijui.
Labda askari, labda wale ambao wanasimamia ulinzi katika hii area, labda hawajakutembelea waone kwamba unafanya vitendo ambavyo mtu wa kawaida hafai kufanya.
Lakini wakamzika. Hao bwana wako tu kama hao vikivyao tu, si hawatembelei. Hao wakikuja wanaenda tu kwa virabu, wapombe, Hata wakija raza. Lakini hao wako na kazi yao.
Wanaamini we ni Mungu.
Hao wako kwa kazi yao changa. Wajua iko nyingine, wewe ni powerful, wewe ni ofisa. Wewe na wewe nyinyi ni maofisa, mnaweza kujua vile nilivyo kuliko hao.
Sasa Mungu nikuulize, yule umeulizwa Yesu wa Tongareni alishikwa kwa kupotosha watu. Yohana pia akashikwa na serikali hivyo hivyo. Sasa leo wakisema kwamba anakuja kukukamata wewe, utachukua hatua gani kama Mungu?
Wanishike kwa
Kwa kuambia watu wewe ni Mungu.
yani sifanyi ya Mungu, nafanya watu na nawaambia nafanya mimi ni Mungu.
So ikiwa serikali,
Ni nani anateketeza wafu na walio hai?
so wakikuja utawateketeza.
Unauliza nini? Unauliza ukifikiria. Mimi ninateketeza magonjwa na mauti. Kazi ambayo inatendeka kwa Mungu ukisikia, mi utenda hapo. Ukienda usome Matthew 13 kutoka 36 to 42 inaongea habari makuku vile inateketeza vitu viharibikavyo vya binadamu, kuchenganisha binadamu, miili ziharibikazo zinameswa na miili zisizoharibika, kwa sababu moto ndiye uliowekwa akiba kwa kumaliza dhambi za dunia hii kwa teketezo kali na kuifanya vyote vipya. Unasikia hivyo? Hiyo imeandikwa. Mimi ninafuata kawaida ya kitabu na ninafanya kazi. Hata neno Yesu alikuwa anaongea ndio mimi. Mbona sina Biblia? Na kidogo ninakutanga tu mtu ananiletea Biblia. Unaona matendo yako? Ona imeandikwa hapa. Sio ati nisomanga ndio nikaanza. Mimi naenda kwa agano nikifuata agano, sio mwanadamu. Mwanadamu aliyoko saa hii ni visasi, sio viumbe. Isipokuwa atokae juu ndio kiumbe. Unasikia? Sasa kisasi tunaweza kunihukumu. Kisasi kinihukumu mimi kiumbe. Unajua ibilisi ndio kisasi cha ukaidi. Mkisikia aliye haki, hati mmechukia ukweli, hati tuhukumu, jaribu. Mwambie Kaisari ajaribu. Hii dunia mtapanga kesho, kesho tutaenda pale, hakuna usubuhi. Milele, usiku ya milele. Niliwaambia nini? Msamaha wangu naweza peana kwa wanadamu. Mwenye anapenda usiku kuliko mchana ainue left hand. Nitamhesabu tena alete chini niandike. Na mwenye anapenda mchana kuliko usiku ainue kuume. Mkono wa kiume, si ndio? Hiyo ndio nilituma niseme. Kama siwezi kufanya kesi zingine si nyingi, tuone. Yesu ni wa mchana, wa usiku ni nani? Shetani aliona roho hana uwezo wa kulinda wahalifu nini. Sasa itakuwa wakati wa roho ndio wakati wa kutupa takataka. Wahalifu nini, hata serikali ikikupata kwa njia rungu utaingia kwa kurusa. Na huku Kaisari yenyewe inahubiri yani masaa 22 ndio siku moja. 22 usiku hakuna. Na vile wanakupata kwa njia, wanakuweka kwa kuruso, wanahesabia nani hiyo masaa 24. Usiku hawatawali, watu hawatembei. Na wewe wanaongea masaa 24 ndio usiku. Na usiku ni adui kwa wakati wangu. Mimi ni Bwana wa roho. Ndio wanatupa kasia. Ukipatikana hata kwa njia, makaiti wanakujerua. Sasa hii serikali haina haki.
Mungu, peana ujumbe wako wa mwisho kwa
Ninataka nipeane serikali yangu ya kulinda usiku kutoka kwa wenye imani, wenye haki. Usiku si haki. Hata serikali unasema hii bwana si haki usiku. Unafanya kani nini usiku kwa barabara? Na wanahesabu masaa 12 wanahesabu. Wanashikania kwa saa 6 usiku.
Kwa hivyo usiku hii vile mimi silali, ningeonelea litangazo wenye imani wanijue, nataka kuweka serikali ya kulinda usiku, kwa sababu area yangu ya usiku iko chini, hakuna mlinzi na inahesabiwa na watu wa mchana. Na Kaisari kama na mandei ni kulinda watu mchana, hawataki usiku iembe. Ni wa Kristo. Yesu ni wa mchana, Kristo. Wanafanya na Yesu kazi.
Yesu vile alizaliwa tarehe 24, wewe unaamini hiyo siku huwa unamfanyia siku ya kuzaliwa?
Eh?
Siku ya kuzaliwa ya Yesu tarehe 20 Disemba.
Eh.
Unatambua Kristo?
Eh. Si ndio? Sinamtambua. Sasa Yesu ndio natambua kama Mungu mwenyewe. Hata msema oh, Wanazareti alikuwa oh, Yesu hao watu ni hii watu ni mataberi. Yaani wanaona mwangaza kidogo na tamaa ya kimwili inaharibu. Lakini hiyo hawa hapana, hata siwaangalii, nasikianga tu kwa nyinyi.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, umesikia kutoka kwa Mungu mwenyewe, Mungu wa tatu. Na mimi kama nimesimama hapa, niko Jahanam, niko mbinguni kwa nyumba ya Baba ambaye alituumba kutoka hapa mbinguni. Na anasema kwamba yeye aamini maswala na kwenda hospitalini, wala yeye hata kwenye kwenda haja ndogo ama kubwa yeye huwa aendi, kwa sababu yeye ndio Mungu. Na ningewasihi tu wapenzi watazamaji, subscribe pale juu, usikose kusubscribe, utufollow kwa story kama hizi kutoka mbinguni. Jina langu ni Odera Wycliffe.